Wetu wa nyama choma ambao utakuwa unafanyika kila Jumapili. Wakazi wa Morogoro, karibuni sana. Kila Jumapili kutakuwa na mambo mazuri. Morogoro oye!
Historia yetu haiwezi kukamilika bila kumtaja Mwalimu ambaye kwa kweli alianza kujipambanua alipokuwa anafundisha katika shule ya sekondari ya Pugu. Wakati ule miaka ile ya 53, 59, Mwalimu alifanya mengi sana. Katika kipindi hicho Mwalimu aliwahi kuongoza chama kinachoitwa TAA. TAA ndio chimbuko la TANU. Hatuna sababu ya kuhuzunika. Tunafurahia matunda ya msingi mzuri aliyoweka Mwalimu katika kipindi cha uhai wake, na sisi sasa tuna wajibu wa kuendeleza yale mema ambayo Mwalimu ametuachia katika ulimwengu huu. Pengine niseme moja tu kabla ya kuingia katika hatua nyingine. Mwalimu pia anakumbukwa na ulimwengu huu. Tunafahamu historia kwa mfano ya bara letu la Afrika. Sehemu kubwa ya eneo la kusini mwa Afrika wakati Tanzania ikiwa huru ilikuwa chini ya mikono ya wakoloni. Mwalimu kwa jitihada zake na kwa kujitoa muhanga amesaidia vikubwa sana kuhakikisha kwamba nchi hasa zile zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, nchi zilizopo kusini mwa Afrika zinapata uhuru wake. Sisi Morogoro ni mashuhuda wazuri. Kambi kubwa ya wakimbizi hapa ya wakipigania uhuru wa Afrika Kusini ilikuwepo hapa Morogoro, eneo la Mazimbu. Ni ushahidi tosha jinsi gani Mwalimu alivyotumia nafasi yake ya kibinadamu kusaidia wenzetu kupata uhuru wao. Tubebe masuala ya mazingira, lakini pia tubebe masuala ya michezo na burudani. Michezo na burudani katika ulimwengu wa sasa sio tu faraja, lakini pia ni masuala ya uchumi. Kituo hiki sisi tunakiangalia kama eneo linalosisimua uchumi. Ukishakuwa na eneo zuri kama hili, wakati wa weekend wananchi wanapokusanyika hapa, maana yake shughuli za biashara zinaendelea, mzunguko wa pesa unakuwepo, shughuli za kufanya zinaendelea na halmashauri inapata mapato. Lakini kwa upande mwingine wananchi wanapata burudani. Mimi ndoto zangu kwa kweli nafikiria lazima tuwe na mipango ya muda mrefu ya kufanya eneo hili liwe active siku zote. Tukianza kwenda siku moja moja, Jumapili mpaka Jumapili, hiki kituo kitakufa katika dakika za mwanzo. Tunachohitaji siku moja moja, kila siku angalau basi mara tatu kwa wiki. Hapa pawe na shughuli zinazoendelea. Tunahitaji burudani hapa. Tunahitaji shughuli za uchomaji nyama na vinywaji na kadhalika. Tunahitaji kuwa na shughuli za michezo. Eneo hili nimeambiwa ni eneo kubwa na linamilikiwa na manispaa. Lazima tuwe na mipango mirefu, mipango ya muda mrefu ya kufanya mji wetu uwe macho wakati wote.
Shoto, kulia, shoto, na kesho nayo ipo.